Watukufu wa Islam, na mimi najua kama pako wachache, hawezi kuwa wote wanaojinasibisha kwenye usalaf wakawa wako sawasawa. Najua kama wako baadhi ni wachache wa elimu wanatia dosari kwenye usalaf na wanaonyesha picha mbaya usalafi. Allah waongoze, lakini hilo haliwezi likasababisha wewe kukataa madhehebu ya masalaf kwa sababu ya hawa jamaa. Kana mtu mkakamavu na kujipiga mkifua kama hii ni salaf, ni salafi, na kuwakataza wenzake na kuwakataa wengine kama si masalaf, na ukaidi ukaidi labda na miamala mibaya, yani heshima ndogo, maasi maasi na vinginevyo. Amekudhulumu pesa yako kwa sababu ya kujiita salaf, na unafanya kataa usalaf. Nimeshakutana na watu hivyo wananiambia wazi wazi, bana, ule sijui anajiita salaf, pesa yangu amenidhulumu ule. Kwa hiyo usalafi ni uongo, wala kataa usalafi. Ndio maana mimi nasisitiza sana, wallahi, ulama walikuwa na waliona mbali waliposema ni makosa mtu kujipiga kwa kifua kwamba mimi ni salafi, ni makosa sana. Kwani kwa sababu wewe utajipiga kwenye kifua uko na tabia mbovu, utasababisha watu wachukie ule usalafi kwa sababu yako wewe, kwa majitapo yako tu. Na mimi najua kama kuna watu ambao wana uzagaza usalafi vibaya kutokamana na tabia zao, maumbile yake iko na maumbile ya ukakamavu, ana elimu kweli, lakini ana maumbile ya ugomvi. Sasa kwa kugombea wenzake, watu wanaona si ndio usalafi huyu, usalafi ni ugomvi ugomvi, mpaka inafikia watu wanafikia kukataa usalafi kwa sababu hiyo hali.
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana. Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na sunna zangu. Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Watukufu wa Islam, njia ya usalafi ndio njia ya hikma, na kinyume na usalafi kwenye njia zingine si njia za hikma. Usishindwe kufikisha dawa ya kitabu na sunna na mwenendo wa masalaf kwa kuogopa kwamba watakuita kama wewe huna hikma. Naam, najua wanatuita kama hatuna hikma, najua kama wanatuita hatuna hikma, lakini ni nani ambaye, nakuuliza swali, wewe mwenye hutaki kufikisha dawa sahihi kwa kuogopa usitiliwe dosari, nakuuliza swali, ni nani ambaye ameokoka baina ya watu akatoka salama, hawakumtia dosari? Nani? Nionyeshe naye mtu ambaye hakutiliwa dosari na wanadamu, bali Imamu Ibn Abdul Bari anaandika, Musa nabii alimuomba Allah, e Allah, na kuomba uwaziwie watu wasinisemi, maana wana wa Israeli wananisema mimi sana. Walikuwa wanampenda Haruni sana kuliko Musa, na Musa ndio anamshinda Haruni elimu, lakini Haruni anamshinda Musa ufasaha. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinu wala yakadu yubin. Allah akaambia Musa, na kushangaa hiyo dua yako Musa, mimi mwenyewe sikuziwia ndimi za watu kunisema, vipi nitaziziwia kukusema wewe Musa? Allah mwenyewe hakusalimika na watu. Dhahiktu faqalu ala tahtashim, bakaitu faqala ala tabtasim, basamtu faqalu yurai biha, abastu faqalu bada ma katam, sakattu faqalu kalila lisan, nataqtu faqalu kathira alkalim, halumtu faqalu sania aljaban, walau kana muqtadiran lantaqam, yaquluna shadha idha qultu la wa imma'atun in wafaqtuhum, faaiqantu anni mahma urid, faaiqantu anni mahma urid ridha nnas la budda min an udham. Niko mcheshi mimi, lakini watu wananiambia niko mpungufu. Niko mwenye kulia sana, mwenye masikitiko. Watu wanasema kwa nini hacheki, mbona huyu mtu kuna stress nyingi. Hapo ni imani ndio imenipanda, nikalialia sana nini, nasikitika. Watu wanasema kwa nini acheki huyu, anafanya dini ni ngumu. Nikitabasamu sana, wananiambia ana maria za kujionyesha. Ni kila jino wanasema hivi sasa amefichua yalojificha na roho mbaya huyu jamaa. Nikiwa mkimya wanasema hajui kuzungumza. Nikizungumza pointi na cheche wanasema ni maneno mengi. Nikiwa na busara nikatumia busara wanasema huyu ni mtu anaogopa, ni muoga. Na angelikuwa mwenye uwezo angekuwa analipiza kisasi. Pale penye watu wanakukosea unajikalia zako kimya, unapuuza, wakaambia muoga tu, hana lolote. Wanadamu, ukiwa mwenye kukataa kataa, unaambia watu hapana, wanakutiaga dosari, wanasema huyu mtu ni mtu haishiki, haeleweki, ni mtu mkakamavu. Ukiwa ni mtu unapenda kuwawafiki watu, ukiwa ni mtu unapenda kuridhisha watu ili pasiwe fitna na magomvi, wanasema uko dido, yani unapeperushwa na upepo. Idha rihu mala mala haithu tamilu, idha rihu malat mala haithu tamilu, sehemu upepo na shamili ndio penye upo na wewe unapelekwa pelekwa uko rido mkia. Fa aiqantu anni mahma urid, nikayakinika kwamba vovote nitakavyotaka mimi, ridha nasi la budda min an udham. Maana ya wewe kuwaridhisha watu ni kuwachukiza. Yani siku utasikia umewachukiza watu ukawakwaza, hiyo ndio dalili kwamba wewe umewaridhisha. Maana ya wewe kuwaridhisha watu ni pale penye utawafanyia jambo la haki wakakusema. Ukisikia tu watu walikusema ulifanya jambo la haki, hapo ndio umewaridhisha. Watukufu wa Kiislamu, tariqatu salaf hiya tariqatu alhikma, njia ya masalaf ndio njia ya hikma. Wa hadha amrun yanbaghi fiqhuhu hatta la yatruka almuslimu ad-da'wata ila alhaqqi bilhaqqi khashyata an yunbaza biannahu da'iyatu fitnatin. Sheikh Suleiman anajitamkia mwenye waziwazi, Allah muhifadhi. Hili jambo na hii njia inabidi watu wailizingatie sana, hadi Muislamu asiache kuwaita watu kwenye haki kwa haki, kwa kuogopwa au kwa kuogopa asipangwi majina kwamba ni shehe fitna, mashehe wa fitna. Leo nimeingia kwenye mtandao ghafla, kuna video yangu moja imekuwa imerushwa ya lile swali la kuhusu habari zilizotokea nyumbani za kubidishana. Nikaona mtu mmoja anaandika pale chini, shehe, mnatugawa shekhe, mnatugawa, tujui tuende wapi. Nikaambia hatukugawini, sikieni madarasa, hamtagawanyika. Watu wenye kulia hivi ni watu wenye wasikiagi madarasa. Kila mtu kuna jambo lake shekhe. Mtu wa mziki anapenda mziki, atatafuta dosari za tatia mashehe ili awe na hoja kwa nini asikiagi madarasa, wamwachie abaki kwenye lake jambo la muziki. Subhanallah. Sheikh anaendelea, fada'watu nnas ila ma fi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wama aslaha Allahu bihi awwala al-ummati bilhikmati walmau'izati alhasanati tariq as-salihin al-muslihin, waita watu wa kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sana salam juu lake na yale ambayo Allah amesuluhisha huyu umma kwa hikma na kwa mawiza mazuri, ndiyo njia ya watu wema almuslihin, wenye kusuluhisha. Wa in tawahama man lam ya'rifu haqiqata da'watihim anna fi da'watihim fitna, hata akidhani mtu ambaye hajui uhakika wa da'wa ya masalaf akadai kwamba da'wa ya masalaf ni da'wa ya fitna.
Wallahi, asalafiya, madhehebu ya salaf, madhehebu ya Ahlusunna Waljamaa inapata maripuo kote ulimwenguni. Makafiri wanawasema masalafi, Waislamu wanawasema masalafi, wanakimbilia wapi?
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana. Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na suna zangu. Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha.